Naitwa Comrade Agustine Hamri, kamishna wa mikopo TAHLISO. Leo nimefanya ziara hapa chuo cha Kiislamu Morogoro, Muslim University Morogoro, kwa lengo la kubaini na kutatua changamoto za wanafunzi, lakini pia kutoa elimu jinsi ya kutumia mfumo mpya wa malipo, yani DDS Plus, na kutoa elimu pia kuhusu majukumu mazima ya TAHLISO katika taasisi za elimu ya juu. Tunafanya hivi ili kutimiza dhima ya TAHLISO ya mwaka 2023/24 ikiwa na lengo la kutembelea chuo kwa chuo, kampeni inayoitwa Chuo kwa Chuo CKC, kwa ajili ya kuwafikia wanafunzi katika vyuo, kutatua changamoto zao na kuona hali halisi ya maisha wanayoishi. Sisi tumekuja na njia nyingine, tumekuja na mtindo mwingine, tumekuja na falsafa nyingine ya kwamba hatutakaa ofisini, tutatembea vyuoni kuwaona wanafunzi wanaishije, wanakula vizuri, wanatatuliwa changamoto, stahiki zao zinafika kwa wakati na wanaishi namna gani. Kwa hiyo maisha yao yote kwa pamoja tunahakikisha yanakuwa katika mahali salama. Leo tukiwa hapa Muslim University nimeweza kuzungumza na wanafunzi, nimeweza kukaa na wanafunzi kuanzia saa 5 asubuhi mpaka muda huu tunapozungumza ndio tunahitimisha, ambayo ni saa 12 jioni. Nimebaini changamoto mbalimbali zikiwemo: moja, wanafunzi kuto saini malipo yao kwenye mfumo mpya wa DDS kwa sababu ya kukosa elimu, lakini tumewasaidia wameweza kusaini. Namba mbili, nimebaini wanafunzi ambao walipata meseji ya mara ya kwanza lakini hawakupata meseji ya pili baada ya ile pesa yao kurudi bodi. Sasa hao nimeshawachukua, nimewapigia wahusika loan board pamoja na benki ya NMB ili waweze kuwasaidia wanafunzi hao. Na mbele ya wanafunzi, mbele ya kikao, sauti ya meneja kutoka NMB makao makuu akitoa ahadi ya wanafunzi hao kulipwa ndani ya siku 2 zijazo. Kwa kufikia Jumamosi wanafunzi wote watakuwa wameshalipwa malipo yao. Lakini namba tatu, tumegundua wanafunzi ambao hawakuwa na message licha ya kuwa tayari wana allocation zao kwenye SIPA. Wanafunzi hao tumewasaidia, tumefikisha katika ofisi husika na tayari allocation zao zina malipo yao yanaandaliwa ili waweze kupata pesa. Wito wangu kwa wanafunzi, kwanza kutimiza wajibu. Kwa nini? Kwa sababu wapo wanafunzi ambao tayari wameshatumiwa message za kusaini lakini hawajafanya hivyo. Katika mfumo huu mpya, ili mwanafunzi aweze kujua kwamba pesa yake haina shida yoyote katika usajili wa majina na nini kwenye masuala ya kibenki na usajili wa chuo, lazima asaini. Akisha saini, pesa inarudi bodi kama ana shida ya majina. Tunazo changamoto kwenye mfumo, na changamoto hizi zinasababishwa na mwanafunzi mwenyewe. Kipindi anafanya usajili wa kufungua benki, alifungua benki kwa kutumia majina yake matatu. Kwa mfano, mimi naitwa Godfrey Saidi Juma. Nimefungua akaunti ya benki ambayo akaunti hiyo nimesajili kwa majina yangu yote matatu, Godfrey Saidi Juma. Lakini baada ya kufika chuo nikiwa nasajili katika mfumo wa malipo mpya wa DDS Plus, nimesajili kwa majina ya cheti cha form 4 kwa maana ya Godfrey S Juma. Baada ya malipo kufanyika, malipo yalipofanyika yanakuja malipo kutoka bodi yana jina la Godfrey S Juma, wakati huo benki kuna Godfrey Saidi Juma. Automatically pesa hiyo inarudi bodi moja kwa moja kwa sababu majina yale hayafanani. Hiyo ni name mismatch ambayo imetutesa sana katika kipindi hiki cha malipo ya mfumo mpya wa DDS Plus. Ushauri wangu kwa wanafunzi, Ushauri wangu kwa wanafunzi, kwanza wawe watulivu kwa sasa, maana hiyo tunaifanyia kazi na tayari malipo ya mara ya pili yalishaandaliwa na bodi ya mkopo, walishaanza kutuma message kwa wanafunzi wenye kesi hiyo.